Matumaini yangu ujambo na karibu sana mtazamaji wa Mlimani TV, ikiwa ni tarehe 24 ya mwezi wa 6 ya mwaka wa 2025, tunakutana hapa kuyapitia magazeti katika kipindi chetu pendo cha Mlimani Leo Asubuhi, na kipengele kikiwa ni yasemavyo magazeti. Na tukianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa ni Samia aagiza walio Iran na Israeli kurudi. Ni Watanzania 663 na tayari 147 wamesharudi. Undani wa habari hiyo utaupata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na habari nyingine ni Majaliwa atoa maagizo 7 taasisi ya umma. Undani wa habari hiyo utaupata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na taarifa nyingine ni Zanzibar yaimarika. Yaimarika kivipi? Undani wa habari hiyo utaupata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na tukitoka katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, tunapata wasaa kusoma ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Na habari kubwa ni sababu za tajwa wa Misri kuziamua Yanga na Simba. Sababu gani hizo? Utapata undani wa habari hiyo katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na habari nyingine ni nahodha Gor Mahia awaomba radhi. Awaomba radhi ni akina nani? Undani wa habari hiyo utaupata katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na habari nyingine ni Yanga yaibomoa ASEC Mimosas tena. Yanga yaibomoa ASEC Mimosas tena. Tukitoka katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, tunapata wasaa kulishika gazeti la Uhuru, ukweli daima. Na katika gazeti hili leo habari kubwa ni Nchimbi atoa maagizo mikutano na semina CCM. Atoa maagizo gani hayo? Utapata undani wa habari hiyo katika gazeti la Uhuru, ukweli daima. Na habari nyingine ni Majaliwa ahimiza taasisi kujiunga kielektroniki. Na habari nyingine ni Rais Daktari Mwinyi agusia mafanikio miaka 5. Tukitoka katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru, ukweli daima, tunapata wasaa kushika kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili kwa upande wa nyuma ni Rais Dr. Mwinyi afunguka mafanikio ya michezo. Undani wa habari hiyo utaupata katika gazeti la Uhuru, ukweli daima. Na habari nyingine ni mwamuzi wa Misri kuchezesha dabi. Na habari nyingine ni kesho siku ya heshima, Jumatano Juni 25 mwaka 2025 saa 11 kamili jioni, uwanja Benjamin Mkapa. Viingilio navyo vyatajwa katika gazeti la Uhuru, ukweli daima. Na tunapata wasaa kulishika gazeti la Nipashe, mwanga wa jamii. Habari kubwa ni mbivu na mbichi kesi Chadema. Ni mbivu gani na mbichi gani? Jipatie nakala yako sasa ya Nipashe mwanga wa jamii, utapata hayo yote. Na habari nyingine ni ripoti skanka tishio usalama afya ya jamii. Undani wa habari hiyo utaupata katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Na habari nyingine ni siku 38 taasisi za umma kujiunga mfumo wa GOVESG. Undani wa habari hiyo utaupata katika gazeti la Nipashe ukweli daima. Na habari nyingine ni wahukumiwa kunyongwa kwa kumuua mfanyabiashara. Tukitoka katika ukurasa wa mbele wa Nipashe mwanga wa jamii, tunapata wasaa kulipitia gazeti hilo kwa upande wa nyuma wa michezo na burudani. Na habari kubwa ni waamuzi wa dabi sasa kutoka Misri. Waamuzi wa dabi sasa kutoka Misri. Na tukitoka katika gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, tunapata wasaa kulipitia gazeti la Mwananchi Tanzania. Na katika gazeti hili leo habari kubwa ni mauaji ya muuza madini vigogo polisi kunyongwa. Undani wa habari hiyo utaupata katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi Tanzania. Na habari nyingine ni JPM Magufuli ni zaidi ya daraja kwa taifa. Kivipi? Jipatie nakala yako sasa kupata undani wa habari hiyo. Na habari nyingine ni Mwinyi aacha shangwe kwa wawakilishi na ajivunia Zanzibar. Undani wa habari hiyo utaupata katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Mwananchi Tanzania. Tukitoka katika gazeti la Mwananchi Tanzania, tunapata wasaa kulishika gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa katika gazeti hili ni refa wa dabi, umeme na tuta. Rekodi zake za tisha na bosi wa maamuzi afafanua. Na habari nyingine ni Juni 25 Yanga versus Simba Sports Club. Na habari nyingine ni dabi ya simu ya Mpanzu na Pacome. Hayo yote utapata katika gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Na kufikia hapo sina la ziada. Wakati wote huo ulikuwa nami Mudharafa Monyoka, na mwisho wa magazeti ndio mwanzo wa Jahara sehemu ya kwanza.